Let me tell you something.
Ngoja niwaambie kitu.
I could be talking to bewitched people right now.
Naweza nikawa naongea na watu waliologwa muda wakati huu.
Right now you're looking at me and you're bewitched.
Muda huu unanitazama na umelogwa na haujui.
And you don't even know. One sign that you are bewitched,
Ishara moja kwamba umelogwa haujui.
you don't know it. All others can tell.
Wengine wanaweza wakasema, lakini wewe hauwezi ukasema kitu.
But you, they can't tell you nothing. Kagame, Kagame.
Kagame Kagame, muue.
Kill him. What is the meaning of being bewitched?
Inamaanisha nini kuwa umelogwa?
There is a meaning of the word bewitching.
Maana ya neno kulogwa.
Do you see that? Can you read that?
Unaona?
It means to attract or interest someone a lot so that you have the power to influence them.
Maana yake ni kama kumvutia mtu sana kiasi cha kwamba uweze kuwa na uvuvio au kama kumiliki huyu mtu. Amen.
That is the meaning of being bewitched. Ndio maana ya kuloga. Yaani kumvutia mtu sana mpaka unamtawala. Attract a person so much that you have influence over them. For you to be bewitched, they will use something that attracts you to bewitch you.
Kwa wewe kulogwa, watatumia kitu ambacho kinakuvutia kukuloga.
You are thinking they will use a charm.
Unadhani watatumia hirizi?
No, that kind of witchcraft is, you already know about it.
Wewe aina ya uchawi tayari umeshaujua.
They don't come like that.
Hawaji namna hiyo.
Now they can tell you what is truth and what is not truth.
Na sasa wanaweza wakakwambia kipi ni kweli na kipi sio kweli.
That is being bewitched.
Huko ndipo kulogwa.
So what attracts people?
Ni kitu gani kinavutia watu?
Movies, sports, entertainment.
Tamthilia, michezo, burudani.
Let us look into this Wakanda thing.
Tuangalie hii ya Wakanda.
And before I dig deep into Wakanda,
Kabla sijaingia ndani zaidi kwenye Wakanda kwa ajili ya muda,
because of time, I want you to check. Let us go to 2011.
tuende mwaka 2011.
What happened there?
Nini kimetokea huko?
Listen to this.
Sikiliza hii.
In 2011, there was a movie that was released
2011 kuna tamthilia ya filamu iliachiliwa kwa kichwa kinachosema Contagion.
with the title Contagion. That's the name of the movie.
Hilo ndio jina ya hiyo filamu.
Released 2011.
Iliachiliwa 2011.
Guess what that movie was about?
Hiyo movie ilikuwa inahusiana na nini?
It was about a pandemic disease in the world.
Ilikuwa inahusu mlipuko wa ugonjwa duniani.
A disease that was 100% like what Corona was.
Ugonjwa ambao ulikuwa ni 100% kama ilivyokuwa corona.
Notice in 2011,
Hiyo ilikuwa 2011
and Corona came in 2000 and what? And 20.
na corona ilikuja 2020.
So approximate more than 8 years before.
Ni zaidi ya miaka 8 iliyopita.
Let me tell you like few similarities.
Ngoja niwaambie baadhi ya vitu vinavyofanana.
Where did Corona start?
Corona imeanzia wapi?
China.
It started in China.
Yes.
Imeanzia China.
That disease in the movie started in China.
Huo ugonjwa kwenye filamu ulianzia China.
Where did it come from, to spread? It came from animals.
Ilitokea wapi kwanza? Ilitokea kwa wanyama.
The Corona, the real disease.
Corona. Ugonjwa wa kweli.
In that movie, 2011, the disease came from animals.
Kwenye ile filamu 2011 ugonjwa ulitokea kwa wanyama.
Same animals as Corona.
Wanyama wale wale kama corona.
What happened after that disease broke out?
Kitu gani kilitokea baada ya ugonjwa kuingia?
In the movie, it started spreading around the world.
Kwenye filamu ilianza kusambaa duniani.
People were put in quarantine, and isolation was taking place.
Kuweka karantini na kutengwa kulitokea.
Exactly what Corona did.
Ndivyo hivyo ilivyokuwa corona.
People were wearing masks in the movie.
Watu walikuwa wanavaa barakoa kwenye filamu.
Exactly what Corona did.
Ni sawa sana ilivyokuwa kwenye corona.
Even the symptoms of the disease, like Corona.
Hata dalili za ugonjwa ilikuwa sawa sana na corona.
Is it a coincidence?
Je, ni kwa bahati?
No.
Hapana.
There are people who know what is happening in the world.
Kuna watu wanajua ni nini kinachotokea duniani.
Now, there is a movie in 2018 called Black Panther.
Kuna filamu wa 2018 inaitwa Black Panther.
Just like Contagion,
Kama ilivyokuwa ile ya kuambukiza.
this one had something in it.
Hii hapa ilikuwa na kitu ndani yake.
But I want you to zoom in on some few things that will a little bit disturbing.
Tutaangalia vitu baadhi ambapo kidogo vilikuwa vinasumbua.
Now, when you talk about Black Panther,
Ukiongelea kuhusiana na Black Panther,
do you remember how black people celebrated that movie?
unajua ni kwa namna gani watu weusi walifurahia hiyo filamu.
Everyone was Wakanda forever.
Kila mtu alikuwa Wakanda forever.
Wakanda forever.
Kila mtu alikuwa Wakanda forever.
When that movie was released.
Pale movie filamu ilipoachiliwa.
Not knowing we were being bewitched.
Bila kujua kwamba tulikuwa tuna logo.
They are attracting us so much to the point they can have control of us.
Wanatuvutia sana ili kiwango kwamba wanaweza kututawala.
What were they showing you when they gave you Black Panther?
Kitu gani walichokuwa wanakuonyesha walipokupa Black Panther?
You needed to be careful.
Unahitaji kuwa makini.
The Black Panther movie,
Filamu ya Black Panther ilichofanya
what it did, one thing that people missed
kitu ambacho watu walikikosa,
is what they've been doing for years.
kile walichokuwa wakifanya kwa miaka.
I'm not talking about just Americans. I'm talking about the rulers of the darkness of this world.
Siongelei tu wa Marekani, naongelea wale wakuu wa giza wa dunia hii.
What they were doing is this.
Walichokuwa wanafanya ni hiki:
Something called divide and rule.
kuwagawanya watu ili waweze kuwatawala.
Put them in a Conflict
Uweke katika kugombana ili uweze kuwatawala vizuri.
so you can easily control them. That movie was about this guy called Chala.
Ile movie ilikuwa kuhusiana na mtu huyu anaitwa Chala.
That's the star of the movie.
Huyo ndio kinara wa movie.
Do you know who he was his biggest enemy?
Unajua ni nani alikuwa adui yake mkubwa?
Killmonger.
Anaitwa Killmonger.
A black guy.
Ni mtu mweusi.
But what was the difference between these two? We have the Chala.
Tunaye Chala.
I believe he's on your left side.
Naamini yupo upande wako kushoto.
And we have that guy with dreads, that's Killmonger.
Tunayo mtu mwenye dread ambaye ni Killmonger.
Those two guys, between Chala and Killmonger, one is African, born here, raised in Africa, and brought up in African tradition.
Hao watu wawili, kati ya Chala na Killmonger, mmoja ni Mwafrika, amezaliwa hapa, amekulia Afrika, na amekulia katika tamaduni za Kiafrika.
And that's the good guy called Chala.
Na huyo ni mtu mzuri, anaitwa Chala.
That's the guy who is bending down a little bit
Ni huyu ambaye ameinama kidogo na akiwa na ngao.
with a shield. The other guy who is the enemy, the evil one, the only difference is this.
Huyu ambaye ni adui, utofauti pekee ni huu.
He left Africa and went to America.
Aliondoka Afrika na akaenda Marekani.
Went there and became strong and came to destroy the brother.
Akaenda huko akawa na nguvu na akaja kumharibu kakake.
Do you know what they were doing here?
Unajua nini
Yes.
They were inspiring hate between black Americans and Africans.
alichokuwa anafanya? Weka chuki kati ya Waafrika wa Marekani weusi na Waafrika. Nadhani hamjaipenda.
Amen.
Right now as we are speaking, do you know how powerful Africa would have been
Muda huu tunavyoongea, unajua ni kiwango gani Afrika ingekuwa na nguvu?
if black Americans were united with us?
Wamarekani weusi wangeungana na sisi
If we had a bond and love between each other.
kama tungekuwa na umoja na upendo kati yetu wawili.
They are rich there.
Wale ni matajiri kule, wana pesa kule, lakini wanazitumia huko.
They have money, but they're spending it there in South Africa. But black people in America, look at what they do.
Lakini watu weusi kule Marekani, angalau wanachokifanya,
They would buy a chain worth millions.
wanaweza wakanunua mikufu inayogharimu mamilioni na wanavaa.
And they wear them. Do you see them online?
Unawaona online, wana pesa nyingi, wanawekeza kwenye hilo.
They have so much money. They spend it on that. And the owner of that chain, the one who is selling, white person.
Na anayeuza hiyo mikufu ni mtu mweupe.
So they get money and return it to white people.
Kwa hiyo wanachukua pesa wanazirudisha kwa wazungu.
They spend in parties drinking wine.
Wanazitumia kwenye sherehe wakinywa wine.
Wine produced by white people.
Wine zinazotengenezwa na wazungu.
Buying Jordans, shoes, expensive watches, expensive watches.
Wakivaa viatu, wakinunua viatu vya gharama, saa za gharama,
All of them owned by, you'll see the names, white people.
zote zinatengenezwa, ukiangalia majina unaona ni wazungu.
Buying expensive cars.
Wananunua magari ya gharama.
Ferrari, that's a white person's name.
Ferrari, hilo ni jina la mzungu.
Bugatti is like saying Mwaigwisia.
Bugatti ni sawa sana kusema Mwaigisia, ni jina la ukoo la mzungu,
It's a surname of a white person. And they are flexing in those cars. They are showing off.
na wanajionyesha kwenye hayo magari
Not knowing they are returning the money to the whites.
bila kujua kwamba wanazirudisha hizo pesa kwa wazungu,
And the whites are celebrating.
na wazungu wanafurahia.
That's called divide and rule. They don't want to allow black Americans to bring the money in Africa.
Hataki kuwaruhusu Wamarekani weusi kuleta hizo pesa Afrika.
So they brought this movie and they portrayed how Africans don't understand black Americans.
Kwa hiyo wameleta filamu na wameonyesha namna gani Waafrika hawaelewi Wamarekani weusi.
Did you see how this Killmonger in that movie, how he was American?
Ulimuona namna gani huyu Killmonger alivyokuwa Marekani.
He spoke like black American.
Aliongea kama Marekani mweusi, lakini Chala alikuwa anaongea kama Mwafrika.
But Chala was speaking like an African. They want to show you how different we are.
Anataka kuonyesha namna gani tulivyo tofauti.
So we accept, oh, we are different with black Americans.
Kwa hiyo tunakubali sisi tuko tofauti na Wamarekani weusi, wakati ni wamoja.
Yet we are one. Listen to me.
Nisikilize.
Do you know Africa has land?
Unajua Afrika ina ardhi,
But how many black Americans are buying land in Africa?
lakini ni Waafrika wa Marekani weusi wangapi wananunua ardhi Afrika?
Very few.
Wachache sana.
Most of them, they don't even know, have a clue that they can buy land here.
Wengi wao hawana hata wazo kwamba wanaweza kununua ardhi huko.
They are forgetting it.
Nasahau
What happened when Trump got in power?
kitu gani kimetokea Trump alipoingia madarakani.
Do you know he started deportations?
Alifukuza watu ambao hawako huko kihaki, kisheria.
Black people were among those people.
Watu weusi walikuwa ni miongoni mwao.
If Americans decide every black person, we want them out of America.
Wa Marekani wakiamua kila mtu mweusi wanataka watoe Marekani.
We are just assuming.
Tunawaza tu.
Do you know they have no place to go?
Unajua hawana sehemu ya kwenda.
They don't.
Hawana.
Most of them, they are bound there.
Wengi wao wameshikiwa na wana pesa,
And they have money, but they have no home.
lakini hawana nyumbani.
Why?
Kwa nini?
They don't establish themselves here.
Hawajiwekezi wenyewe huku.
Why?
Kwa nini?
There is a deception.
Kuna udanganyifu.
Africa is a bad place.
Afrika ni sehemu Mbaya.
Africans don't like you.
Waafrika hawapendi.
There are diseases.
Kwamba kuna magonjwa.
It's not fun to be there.
Sio furaha, sio vizuri kuwa huko.
Every movie you see, they show Africa like it's a forest.
Kila filamu unayoona wanaonyesha Afrika kama ni msituni.
You will see that sound.
Utasikia hizo sauti.
Whoa, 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 whoa. It's like in the jungle.
Ni kama tupo porini.
You wonder which kind of Africa is this?
Unashangaa hii ni Afrika aina gani?
When you say come to Africa, first thought is elephants, lions.
Unapoambia njooni Afrika, wazo la kwanza ni tembo, Simba.
They think we are living in the like we are in the jungle or something.
Wanadhani kwamba tuko porini au mahali.
White people, when they come here, they buy land.
Wazungu wanapokuja huku wananunua ardhi.
And do you know what?
Unajua nini?
We discovered the land there in Iringa, Dabaga.
Tuligundua ardhi kule Iringa Dabaga, wazungu wako kule wananunua ardhi.
White people are there buying land. They come from there.
Wanatokea huko, wanakuja Afrika, wanaenda porini wananunua ardhi.
They come in Africa. They stay in forests buying land. No ardhi. Black people, they run from the forest.
Lakini watu weusi wanakimbia porini, wanaacha ardhi, wanakuja kupanga nyumba
Leave land. They come to rent houses in towns. You see how they've bewitched us?
Unaona namna gani walivyotuloga?
Amen.
Isn't that bewitching?
Huko sio kulogwa.
I'm telling you, that's being bewitched.
Naambia ukweli, huko ni kulogwa.
Mm.
In South Africa,
Kule South Africa,
Mm.
do you know the white people, it's only 8% of the population.
Mm.
wazungu ni 8% tu ya watu walio South Africa.
Do you know the land?
Mm.
Lakini unajua ardhi,
75% of it is owned by whites.
Mm.
lakini ardhi 75% inamilikiwa na wazungu.
Why?
Kwa nini?
They go in the bush, buy land.
Wanaenda misituni wananunua ardhi.
I'm telling you, 50 years to come,
Nakwambia miaka 50 ijayo
Mm.
half of Africa will be owned by white people.
Mm.
nusu ya Afrika itakuwa inamilikiwa na wazungu.
Yet there are black people right now, Africans.
Bado kuna watu weusi wa Afrika.
You crave to go abroad.
Nataka kwenda Europe, nataka niende Marekani, kuna maisha huko.
I want to go to America. There is life there. Brother, you don't buy land there.
Ununui ardhi huko,
You go there, you spend 10 years.
unaenda kule unatumia miaka 10, wanakufukuza, unakuja hapa huna kitu.
They chase you. You come here, you have nothing. But when you're here, you get a little money.
Lakini unapokuwa hapa unapata pesa ndogo, unaweza ukanunua ardhi.
You can buy land.